Mtazamaji wa Wasafi Media, kama unavyoona ni moja ya vilio ambavyo viko hapa. Hawa ni ndugu ambao wanamlilia Bwana Geoffrey Ndele Lonje. Huyu ni kijana ambaye amejinyonga usiku wa kuamkia jana, na kama ambavyo tuko hapa kufuatilia ni shughuli ya mazishi akiwa anazikwa katika makaburi ya familia eneo la Ivwanga, kijiji cha Swaya, kata ya Swaya, halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Kama unavyoona ni watu wakiendelea kuangua vilio. Sababu kubwa ya kujinyonga kwa kijana Geoffrey inaelezwa kwamba ni ugomvi wa mara kwa mara kati yake na mkewe pindi wanapokuwa wametoka kupata kinywaji. Wasafi Media tumefika hapa kutaka kujua undani wa hii taarifa, nini hasa kipo. Tumepata fursa ya kuzungumza na majirani wa kijana Geoffrey na hapa wanatueleza.
Sisi kwa huyu kijana tuliishi naye vizuri kwa muda mrefu ambao tulikaa naye pale nyumbani. Lakini sasa tukio hili limetukumba ni ghafla. Kwa asubuhi tulikuwa wote tukaongea tu vizuri, lakini mimi nikatoka tena kwa muda huo nikaenda kwenye tatizo lingine. Lakini ninaporudi sikuelewa kilichoendelea. Ndio tunakuja kuamshwa muda wa saa 8 usiku. Ndio tunalikuta hili tukio limetokea. Wao kama yeye na mke wake wakitoka kupata soda zao ndio walikuwa wanapatwa na hayo majanga ya ugomvi wa ndani kwa ndani bila kutushirikisha sisi kama wazazi, wala kupiga kelele ilikuwa ni hamna. Walikuwa wanajifanyia tu ndani basi.
Na ni mara ngapi ambao mmekuwa pengine mkiona wakiwa na ugomvi wa design hii ambao mpaka pengine inaonekana kwamba ndio imepelekea mpaka maamuzi magumu ya namna hii kwa kijana?
Kwa sababu walikuwa hatushirikishi, kwa hiyo siwezi kujua zaidi kwamba ni mara ngapi. Ila ni tukio la juzi tu ambalo tulikuja kuamshwa usiku saa 8. Tukakuta huyu kijana ameshajinyonga. Tumepoteza kijana kwenye nguvu kazi. Ametutoka.
Tumepoteza nguvu kazi. Kwa mfano huyu kijana alikuwa ni mchapakazi vizuri, kuwa anatupasulia kuni akina mama vizuri kabisa. Kwa hiyo nilikuwa na washauri vijana kama wanandoa, ikitokea jambo kama hili, ugomvi kama huu, ni vizuri kutushirikisha sisi wazazi. Maana bila kutushirikisha sisi wazazi ndio maana huwa yanatokea mambo kama haya magumu.
Anaitwa Steven Mbwiga Apia, ni mwenyekiti wa kijiji cha Swaya. Mnamo ilikuwa saa 8 usiku kuamkia jana ambao ni tarehe 16, nilipigiwa simu na majirani kwamba kuna mke wa marehemu wa ndugu Geoffrey amekwenda kwa majirani kuamsha kwamba anashangaa amefika nyumbani anakuta bwanake amejinyonga na amepoteza maisha. Kwa mnamo huo dakika hizo chache, ndani ya dakika ngapi, kwa sababu sio mbali na ninapoishi mimi, nikajitahidi kukimbia mara moja. Nafika pale lakini sikumkuta mtu raia yote ambaye yuko pale. Kumbe mke wake tena akawa ameenda kuamsha majirani wengine. Alipofika ndipo nilipoingia ndani kuangalia na kushuhudia kwamba kule yule mtu kule amefanya nini, ameshajinyonga. Na nilichoshuhudia ni kwamba yeye nilimkuta amelala yuko chini na kamba inaning'inia juu na chini pakiwa na stuli. Kwa nikatoka nje na kuwapa ripoti wa raia wengine, wananchi, ndipo tukaanza kutoa taarifa sasa kituo cha polisi. Lakini tunaposubiria kwenye kituo cha polisi au tunaposubiria polisi wanapokuja, kwa sababu walituahidi kufika, tukawa tunajaribu tena kumhoji kama kiongozi, ni mhoji mke wa marehemu, nini ilitokea. Alinipa maelezo kwamba yeye ni kwamba alipokuwa aliwahi kufika nyumbani, kufika kama saa 12. Sasa sije naonyesha sijui kama vile alikuwa ameelewa kidogo, kwa alijipumzisha mapema. Baada ya kujipumzisha alilala mpaka saa 4 usiku. Saa 4 usiku anadai tena akashtuka. Baada ya kumuona hakuweza kumuona bwana wake au mumewe. Aliposhtuka hiyo saa 4 akaenda tena kulala, akasubiri labda pengine bado muda wa kufika. Baadaye anasema alilala tena kufika saa 7 usiku akashtuka tena akakuta mume bado haonekani. Ndipo anasema alipochukua maamuzi ya kwamba sasa nifanye nini, mbona bado usiku sasa, kwa nini mtu huyu sio kawaida yake kurudi usiku. Anapoendelea kujiandaa kwenda kwenye chumba cha pili afanye maandalizi yake ya kutoka, namna gani atoe taarifa kwa majirani, ndipo alipokuta mtu ananing'inia, na kwa maelezo yake anasema alimkuta ananing'inia kwenye kamba na chini pakiwa na stuli. Anasema alichukua jukumu la kwenda kumvua Kwenda kumvua alimshangaa mtu anadondoka chini kama vile yani mtu ambaye hayupo kama binadamu, yani kama kitu fulani kinadondoka. Anasema kwenda kumshika mwili anakaona mtu yule kweli bwana yake ameshapoa mwili. Anasema alivyopoa mwili ndipo akatoka spidi kwenda kuita majirani kilichotokea, lakini majirani nao ndio wakawa wamenipigia mimi kama kiongozi simu kwamba kiongozi, huku kuna 1 2 3 kimetokea. Namfahamu shughuli zake zaidi, yeye alikuwa ni mtu wa kilimo na kupasua miti, ndio shughuli zake, lakini alikuwa sio mtu mgomvi kwamba unaweza ukasikia kwamba labda amegombana na mtu fulani, sio amefanya nini, au masuala ya wizi au masuala, yani ni kitu ambacho mimi mwenyewe kwanza nimeshangaa. Yani hadi mwili wangu ulitetemeka sana kwamba kitu gani kimemkuta Jofu. Yani kwa nini amechukua